Kwenye dunia kuna watu wanaitwa wazodoaji. Yaani hawa ni watu ambao kila unapokuwa unafanya kitu wao kazi yao ni kuangalia upande ambao ni negative, upande ambao hauko sawa, ili wakwambie hiki hakiko sawa, hiki umekosea. Umeshawahi kuona wakati fulani unafanya kitu hakuna mtu anakusifia pengine, lakini ukikosea ndio unashangaa dunia nzima watu wanaanza kusema, watu wanaanza kuzungumza. Sasa katika falsafa ya maisha tunasema wazodoaji duniani ni wengi zaidi kuliko watu ambao wanaweza kukupa vitu ambavyo vikakusaidia. Sasa siku zote kumbuka, utakutana nao. Utakutana nao nyumbani, utakutana nao kazini, utakutana nao eneo la biashara, kwenye mitandao ya kijamii, popote utakapokuwa na chochote unachofanya, utakutana na wazodoaji. Namna pekee ya kutokukutana na wazodoaji ni kutokufanya kitu, lakini kama unafanya kitu chochote utakutana nao. Lakini kuna kitu ningependa nikwambie siku ya leo. Ukikutana na hawa watu kuna vitu vinne unatakiwa uvikumbuke kwenye maisha yako. Usivisahau vitu hivi. Siku zote unapokutana na wazodoaji, kumbuka na mambo haya. Jambo la kwanza unatakiwa kukumbuka ni kwamba kumbuka, wazodoaji wengi wanakuzodoa ili ukate tamaa. Yaani wao wanachotaka kuona ni umeacha kufanya unachotakiwa kufanya. Kwa maneno mengine, ukiacha kufanya kwa sababu wanakuzodoa ndio ushindi wao. Sasa mimi ningekushauri usiwape ushindi. Kila wakikuzodoa wewe endelea kufanya. Namna pekee ya kuwafanya wanyamaze ni kuendelea kufanya zaidi na zaidi na kupata matokeo zaidi na zaidi, kwa sababu nia yao ni siku moja wakuone umeacha kufanya unachofanya sasa hivi, na ndipo watafurahi. Kwa hiyo ushauri wangu kwako wa kwanza kabisa, ukiona kuna wazodoaji basi fanya zaidi, kwa sababu hakuna anayezodolewa kama hafanyi kitu cha muhimu. Hakuna anayezodolewa kama asogei apige hatua katika maisha yake. Ukiona unazodolewa, maana yake ni kwamba unapiga hatua na unafanya kitu cha muhimu. Jambo la pili ambalo ningependa nikukumbushe ni kwamba nothing works at the first time. Hakuna kitu kinafanyika vizuri kwa mara ya kwanza. Inawezekana unazodolewa kwa sababu kitu ulichojaribu kufanya hakijafanyika vizuri. Inawezekana ulijaribu kuperform haikutokea vizuri. Inawezekana kuna kitu ulijaribu biashara haikwenda vizuri. Na ukumbuke kwamba hakuna kitu kinafanikiwa mara ya kwanza kabisa. Mara nyingi vitu vingi vitahitaji ufanye mara nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo usijisikie vibaya watu wanapokuzodoa kwa mara ya kwanza. Kumbuka uko katika wakati wa kujifunza. Ndio maana Martin Luther King Jr. aliwahi kusema kwamba kama huwezi kukimbia basi tembea, kama huwezi kutembea basi tambaa, na kama huwezi kutambaa fanya unachoweza, lakini katika kila unachofanya hakikisha unasogea hatua moja zaidi. Jambo la tatu unatakiwa kukumbuka unapoona wazodoaji wanakuja katika kitu unachokifanya ni kwamba wazodoaji wengi hawafanyi kitu. Wenyewe ni idle people, ni watu ambao unajua, ili uzodoe lazima uwe na muda, lazima uwe na muda wa kufuatilia watu wengine wanafanya nini, lazima uwe na muda wa kuchunguza ndio uweze kuwa mzodoaji mzuri. Kwa hiyo watu wengi ambao ni wazodoaji, fuatilia hata kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, wengi ambao wanawazodoa watu wengine, wenyewe ukifuatilia hakuna kitu anachokifanya. Kwa hiyo badala ya kusumbuka na watu ambao hakuna wanachokifanya, wewe kwa nini usiamue kufocus kwenye kitu ambacho anakifanya? Unajua, sijawahi kuona hata siku moja katika maisha yangu, kwa mfano kwenye michezo, labda mwanariadha anakimbia, alafu kuna watu wanamzodoa, wanampiga makelele, au utashinda. Sijawahi kumuona mwanariadha anaacha kukimbia, anaanza kupigana na watu wanaomzomea. Au hata kwenye mpira wa miguu sijawahi kuona wachezaji wakifanya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wazodoaji siku zote ni watu ambao wenyewe hawafanyi kitu chochote. Kumbuka, wewe ndio ambao unajua unachokitaka. Focus katika unachokitaka ili upate matokeo ambayo unayataka. Jambo la nne la mwisho ambayo unatakiwa kukumbuka kwenye maisha yako, tunasema imperfectly done is better than the perfect not done. Kitu ambacho umekifanya lakini hakijawa bora zaidi ni afadhali kuliko kusema kwamba ninaweza nikafanya kwa bora lakini usifanye. Kuna watu wengi wanakuambia, unajua mimi naweza kuimba sana lakini haimbi. Unajua mimi naweza kufanya biashara, hafanyi biashara. Unajua mimi naweza kulima lakini halimi. Huyu tunasema hawezi kufanikiwa, tofauti na yule ambaye hajui sana lakini ameanza kufanya. Kwa hiyo siku zote kumbuka kwamba wazodoaji wanakuzodoa kwa sababu pengine wanaweza kusema haufanyi vizuri, hauko bora sana, lakini kumbuka siku zote kufanya kitu ni bora zaidi hata kama hakiko kwa ubora unaotaka kuliko kutokufanya kabisa. Kwa hiyo usiruhusu wazodoaji wakucheleweshe, kwa sababu kuna watu wengi, hata wewe inawezekana kuna vitu unasema mimi sitaki kuanza kwa sababu nikianza watanikosoa, ngoja nijipange. Unajua kuna watu wale ambao wanasemaga wanajipanga Januari, Februari mpaka mwisho wa mwaka, najipanga najipanga, mwisho wa siku hakuna ulichofanya. Usisubiri kujipanga kwa kuogopa wazodoaji, anza kufanya na utapata matokeo ambayo unayataka. Ninaamini ukutana leo na wazodoaji, waambie neno hili: nimekushtukia, wewe ni mzodoaji, nitasonga mbele. Sijajua kama umeshakutana nao watu wa namna hii. Niandikie hapo chini kwenye comment, nami ningependa kusikia kutoka kwako. See you at the top.